Na lingine hasa kuhusu wanawake wa sehemu hii tuliyokuwa nayo ya kwetu hapa MIONO, tuna changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa sana kwa na mama wa kata hii ya MIONO. Tunayo changamoto, hatulimi katika mashamba yetu kwa amani. Tuna changamoto kubwa, unapopanda wewe mashambani, yani usiondoke, una kazi ya kulilinda lile shamba usiku na mchana kwa ajili ya wenzetu hawa wafugaji. Hiyo pia ni changamoto kubwa sana. Wote tunategemeana, wafugaji tunawategemea na wao wafugaji wanatutegemea sisi, lakini hawako vizuri juu ya upande wetu. Hiyo ni kero tuliokuwa nayo hapa wamama wa MIONO. Mazao tunaposema hivi sasa hivi tuko hapa, mazao yetu yanaliwa mashambani. Mtu unakuta unalima mwaka mzima, zao lako liko vizuri, lakini linakuja kuharibiwa kwa siku, kwa dakika moja, unarudi nyumbani mtupu, huna kitu. Hiyo ndio changamoto kubwa wa mama wa MIONO. Yaani ni changamoto, hatujiwezeshi kwa lolote, kwa sababu sisi kazi yetu ni ukulima. Tunategemea tulime tupate mazao, tupate kuwasomesha watoto. Sasa tunalima mwaka mzima, inakuja kuharibiwa shamba kwa siku chache, unarudi nyumbani mtupu. Hiyo ni changamoto kubwa. Waandishi wa habari, ndugu zangu, mtuone, mtufikishie habari zetu, watusikie kero zetu hapa. Na lingine nalo, kwa mama wenzangu, mimi nawaomba hasa katika kikundi hiki cha wakulima MIONO, tushirikiane, tushikamane ili tufanikiwe swala hili tuliokuwa na kero nalo. Hatuwezi tukafanikiwa pasipo kushikamana. Tushikamane, tunapoitana kwenye vikao tujitokeze kwa wingi, tupange ni nini ili tujikwamue katika changamoto hizi tulizokuwa nalo. Isitoshe, sisi wamama pia katika hali ya kusomesha wanafunzi wetu, watoto wetu, wajukuu zetu, tunakutwa na changamoto kubwa, mitihani kidogo, tunaitwa wazazi tuchangie, na utakuta hali sio nzuri, lakini tunalazimika tuchangie ili watoto wetu wapate masomo ya ziada. Hiyo pia ni changamoto kubwa, Mheshimiwa Diwani, hiyo utatusikilize hapa, na michango inaendelea kwa darasa la 7 na darasa la 4. Hilo sijui utatusaidia vipi Mheshimiwa Diwani. Hiyo ni kero kwa hawa mama wetu, na kweli tukikutana kwenye vikao wengi ni wamama, na wamama ndio wanao vipaumbele kwa watoto. Mtoto anataka asome, unamkuta mwanamke anajikamua kwa hali ya mali, saa ingine anakosa hela ya kula, lakini apeleke kule ili mtoto wake afanye vizuri. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Kusema kweli, kituo chetu cha afya hakiko vizuri. Mama mjamzito anaponyanyua ujauzito anakwenda kliniki pale, hawezi akapata kadi mpaka atoe 30,000, 28 mpaka 30. Hiyo ni changamoto. Unawakuta wamama wengi hawaendi kliniki kupata huduma za kliniki, wanakaa majumbani mpaka anakutwa siku anaumwa uchungu, anakuja pale hana kadi, wanamwambia kwa nini huna kadi? Aje kwenye kutafuta, aje hapa kliniki, hana 30,000 atakujaje? Kwa unamkuta hana kadi, basi pale pale wanamwambia sisi hatuwezi tukakuzalisha, wanampa transfer, anakwenda Msoga. Hilo limetokea kwa mtoto wa kakaangu, na kweli wakamkataa kumzalisha pale, wakamsafirisha kwenda Msoga kwa kuwa hakuwa na kadi. Hilo pia ni changamoto Mheshimiwa Diwani. Yaani wamama wengi wanazalia majumbani kulingana 30,000 hawana za kuja kutafuta kupata kadi na vipimo vyao.
Mwanamke ukiwa mjane, kuna mtihani mkubwa wa kupata haki zako. Mimi nishadhulumiwa na dada wa marehemu, amekuja kuuza mali za kwangu mimi na mume wangu na watoto wangu, na polisi pia wanashiriki katika vitendo vya kuja kusimamia mali zangu mimi na mume wangu zikiuzwa na mtu ambaye asiyehusika na kunitia ribiti. Nishaekwa ndani mimi kwa ajili ya mali zangu, nyumba imeuzwa. Baada ya nyumba kuuzwa, naambiwa nitoe kila kilicho changu niondoke. Nimekubali, nimemwachia Mwenyezi Mungu kwamba nitoe kila kilicho changu niondoke, niwaachie. Nakamatwa baada ya kuambiwa kwamba nitoe kila kilicho changu niondoke, nikiwa nabeba kila kilicho changu nakamatwa, napelekwa polisi, naambiwa mimi ni mwizi.
Nimekwenda sehemu mbalimbali, nimekwenda wilayani, wananiambia hatuwezi kukusaidia. Nimekwenda sijui kwa mkurugenzi halmashauri, nimeambiwa kwamba hawawezi kunisaidia. Yaani nimekwenda sehemu mbalimbali mpaka inafikia hatua kwamba inanikatisha tamaa. Kwa hiyo sisi wanawake, kama mwanamke wewe ukiwa huna pesa, yani alafu kwamba huna nidhamu ya uoga, yani una hofu ya Mwenyezi Mungu, huogopi binadamu mwenzio. Yani pesa huna, alafu huna hofu ya kumwogopa binadamu, basi haki zako huwezi kuzipata. Nikisema hivyo namaanisha kwamba kama mimi ni mwanamke nimedhulumiwa na kwenda polisi, polisi endapo kama akinitongoza nikiwa nakakamaa kwamba sitaki kufanya hicho kitu, nataka haki zangu nizipate vile inavyostahili. Kama kweli nimeonewa, nataka kwamba nisimamiwe na nipate haki zangu. Kwa hiyo usipofanya hivyo hupewi haki zako. Unakwenda kituo kidogo cha polisi umenyimwa haki kwa mtindo huo, unakwenda kituo kikubwa cha wilaya unakutana na changamoto kama hizo. Nikiwa mimi kama mwanamama nakutana na kina baba wananiwekea vigogo mbele, yani kwamba nisiweze kuvuka na nikatisha tamaa, na mimi nakomaa. Sina pesa ya kukupa na sina mwili wa kukupa. Kama hamtaki kunitendea haki, Mwenyezi Mungu atanisimamia, ipo siku nitapata haki yangu. Kwa hiyo wamama tunanyanyasika, wamama tunaporwa mali zetu. Hicho kitu ambacho kinachosema kwamba miaka 30 ya haki za wanawake, nadhani kwamba kuna baadhi ya wanawake ambao wenye kujielewa, yani wanawake ambao sijui wa aina gani ambao wanaipata haki zao, kwa sababu mimi sielewi. Mimi nikiwa kama mwanamke nimedhulumiwa haki zangu na mpaka sasa hivi sijui hatima ya maisha yangu. Sasa hao wanawake ambao wanayepambaniwa na kutetewa, mimi sijawaona, ikiwa mimi mwanamke nanyanyasika na mpaka sasa hivi haki zangu sijazipata na nishakwenda kwenye vyombo mbalimbali. Kwa hiyo hapo nabaki na sintofahamu. Kwa hiyo bado duniani tuna changamoto. Mimi ninasema kwamba wakina mama hatusikilizwi, wakina mama hatusaidiwi, wakina mama tunanyanyasika, wajane tunapolwa mali zetu na uongozi hautusikilizi wala hautusimamii. Mimi nasema kwamba katika serikali haki zimelala. Wanaongea tu kwa maneno, lakini kwa vitendo havipo. Kwa sababu mimi ni muhanga na ni mwathirika, lakini nishakwenda kwenye vyombo mbalimbali vya serikali na sikutendewa haki, na mpaka sasa hivi haki zangu bado sijui hatima yake ni nini. Kwa hiyo ninasema kwamba haki hazipo na wanaongea tu kwa maneno, kwa vitendo havitendeki na wala hatuzipati. Jamani wanasheria, tunaomba mtusimamie, tunaomba mtutolee hichi kilio chetu. Jamani, sisi tunanyanyasika, sisi tunaonewa, yaani hatujui hata tufanyeje. Kimfano kama mimi sijui hata nifanyeje, kwa sababu kama mimi nafanyiwa hivi, nina imani kwamba serikali haipo na hizo haki za kutetea mwanamke zinazoandikwa kwenye mabango hazipo. Ina maana wanaandika tu kwa kutaka kutufurahisha kwamba tusome tujipe moyo na faraja kwamba tutatetewa, lakini utetezi wa haki na halali haupo. Mimi nikiwa kama mwanamama, tena ni muhanga, tena ni mwathirika.